Angekuwa Suju, hii fimbo angeitupa. Unajua ukimwona mwalimu ameingia hivi darasani, kinachokuja kuwaza kichwani, Jumamosi sikuja, mara sikukusanya notes. Hizi ni fimbo nilipewa na mjomba mmoja hivi, akasema napenda sana kazi zako. Nikamwambia nashukuru sana. Unajua kila mahusiano yana eneo lake place, yani yana kituo chake. Kila mwenye mahusiano. Halo, uko wapi? Niko nyumbani. Tuonane basi. Wapi? KKT. Halo. Vipi? Tukutane basi. Wapi? Kabwe. Unataka kuyasafirisha mapenzi? Tulienda naye kwenye mashindano ya watoto wanakimbia riadha. Wanakimbia. Sasa tuko tunamshangilia Gerald, Gerald, Gerald. Gerald ni kweli anakimbia. Amekimbia, yani anafika wakati anashinda. Yani hii tunajua kabisa anashinda. Sasa Gerald amefika karibu anataka kushinda. Tukaona Gerald anaanza kurudi sasa huko alikotoka. Sasa Gerald anarudi nini? Kumbe Gerald alisahau mandazi kwenye begi. Anataka kukimbia na mandazi. Na utotoni sifa mojawapo ya mtoto. Unajua siku hizi watoto hawapigwi vizuri. Zamani mkiwa mnapigana watoto kwa watoto, mnaanza kushauriana. Oya, mpige kichwani, mpige kwenye tumbo. Sasa mimi napigana na mtu ambaye simjui. Mashikaji wakaniambia, oya, mtukane huyo. Mimi bwana nikafuata ushauri wao. Wakasema mtukane mzazi wao. Nikasema mzazi hapana. Mimi nikachagua tusi. Wakati tunapigana hivi, kaona hapa ataniumiza kweli. Nikamwambia ndio maana unajikojoleaga kitandani. Oya, kuna watoto wanapiga nini? Yule dogo alinipiga. Hivi umewahi kupigwa na mtu mzima? Yaani kuna namna mtu mzima akikupiga, alafu akaja mtu mzima mwingine akwambia, tema mate tumrudishie. Mate anagoma kutoka. Yaani inatoka pumzi tu. Ndio alichokuachia. Na speaking of utoto, unajua hata saizi utoto ni kutokana na yale ambayo, yani utu uzima huu ni kutokana na vile tulivyokuwa utotoni. Unajua kuna baadhi ya zile tabia, mtu akiamua kukutukana, kuna watu wanatukana nyinyi. Yaani anakutukana effectively. Haleluya kwa Kiingereza. Mtu anakutukana kabisa. Sasa nimeposti mtandaoni kule, kuna jamaa akaja akacomment pale. Akasema mbwa wewe. Sema hii comment mbaya. Nikaifuta. Nimekaa kidogo nikarudi, nikakuta DM inbox kuna ujumbe. Akaniambia mbwa wewe umefuta comment yangu. Nikamblock kabisa. Siku niko barabarani sasa, niko barabarani, navuka barabara. Akapita mtu na bodaboda pale. Mbwa wewe. Mpaka huku. Sasa nimefika mahali kuna mshikaji akaniambia, oya, hivi unaitwa nani? Nataka kumjibu ile sauti ya mbwa ikanijia, mbwa wewe. Kuna namna hapa nachekesha lakini naanza mbwa wewe. Unajua utoto Samahani, msikalili hiyo ya mbwa. Kitu kinaumiza sana. Nashukuru brother. Mungu akubariki sana. Asante sana. Nauli sasa. Utarudi, utarudi, utarudi bwana. Sisi tukaumizana. Shuleni kuingilizia ilikuwa inaruhusiwa. Hata kwenye comedy inaruhusiwa. Haya bwana. Sasa kuna zile dating, hamna dating ambazo huwa zinanoga kama ukiwa na date na mdada wa kanisa. Wadada wa kanisa kitu kimoja ninachowapendea ni waaminifu. Kila jambo ni waaminifu. Sasa siku hiyo kidogo tulikuwa sawa, kwa hiyo tukavurugana, kwa hiyo tukaachana. Mimi akawa ananiita ex. Tumefika akaniambia bana, karibu siku kanisani kwetu. Nikamwambia sio mbaya kwenda kanisani. Kwa hiyo nimefika pale kanisani, tumeanza kusali vizuri tu. Unajua mchungaji akisimama mbele akasema, Uko mahali hapo unataka kutengeneza na Bwana, sogea mbele. Jamani, kutengeneza ni kuokoka. Mimi niko hapo na ex wangu, akasema fumbeni macho. Mimi nikafumba macho. Nakuja kufungua macho, ex wangu yuko mbele pale. Ah, hiyo haikunipa shida. Akasema tumekubaliana. Mchungaji akarudia tena, kama unataka kutengeneza na Bwana karibu. Si nikawa nafungua macho hivi, namwangalia Esther hivi, yuko anamnong'oneza mchungaji, huko ananinyoshea kidole. Akasema Esther, nini na nini? Si tulikubaliana? Kanisani mnapoingia jamani, hakikisheni mnazima simu kweli, kwa sababu kila mtu ana nyimbo yake ambayo huwa inaitia nini? Simu. Na nyimbo zinatoka kila siku mpya, mtu anakapenda anakaweka. Sasa tunaingia kanisani siku hiyo niko na Suju, kaambia Suju bwana, zima simu. Usiiache hiyo. Akasema hamna, maana mimi nitakuwa makini kwa sababu madili yanaingia mengi. Kaambia hamna shida. Tumefika kanisani. Shetani bwana akitaka kuaibisha na kuaibisha tu lazima. Mchungaji anaendelea kuhubiri. Sasa ilifika zamu ya mama mchungaji kusimama kwenda wapi? Kwenda kukaa naye aende mbele pale. Simu ya Suju sikaita na nyimbo iliyokuwa inaita. Mama mchungaji amesimama anaelekea huko. Ude mwake nani? Na mama mchungaji anaelekea huko na simu inaita. Alipandisha midadi. Anahangaika kuizima hapo. Anatafuta lawama. Anaendelea kuimba. Waambieni asanteni sana.